Mheshimiwa Alaudin Hasham Salim, mbunge wa Ulanga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nchi yetu imejipambanua sana kwenye uwekezaji na wawekezaji wengi wakiwa wanaingia kwa ajili ya uwekezaji, lakini kumekuwa na hali duni katika maeneo ya barabara pamoja na huduma za afya. Je, nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha tunaboresha huduma hizo ili kuweza kuwezesha uwekezaji zaidi katika nchi yetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salum mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Na napoelekea kujibu swali hili, kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Salum, yeye ni mwekezaji mkubwa hapa nchini. Amewekeza kwenye madini lakini pia na viwanda vya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwenye mazao ya kilimo. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, swala la uwekezaji nchini limepata msukumo mkubwa baada ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuonyesha dhamira ya dhati nchini ya kupanua wigo wa uwekezaji kwa kuwashawishi Watanzania kuwekeza, lakini pia na mataifa ya nje kuwekeza nchini. Na alipokuwa anatoa msukumo huu, tayari serikali ilishakuwa na mwelekeo mzuri. Kwanza kisiasa, siasa yetu inaruhusu uwekezaji hapa nchini. Lakini mbili, tuliimarisha sera ya uwekezaji ambayo tumetoa fursa kwa Watanzania lakini mataifa ya nje kuingia nchini kuja kuwekeza, na tumeweka sheria, kanuni mzuri tu ambazo zinaruhusu uwekezaji na kumletea faida mwekezaji. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa sababu wewe ni mwekezaji. Kwenye eneo hili serikali ilishapunguza hata gharama ya uwekezaji kwa Watanzania kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000 ambazo tayari unaweza kuwekeza, na wale wa nje tuliwapunguzia kutoka dola 200,000 mpaka dola 100,000. Hii inaruhusu wawekezaji wengi kuingia nchini. Tunataka tuone uzalishaji unakuwa mkubwa ndani ya nchi ili tupeleke bidhaa zetu nje. Lakini pia tunapotoa wito wa uwekezaji, serikali imejiimarisha katika kutoa huduma muhimu kwa wawekezaji. Moja, nishati ya umeme ya kuendesha viwanda. Sasa hivi tuna umeme mwingi wa kutosha, na bado bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea kufunguliwa milango ya kuzalisha umeme. Sasa hivi tuko mlango wa 3 na kila mlango unatoa megawati 235. Kwa hiyo tunaendelea mpaka milango yote 9. Hii nchi itakuwa tuko mbali sana, tutakuwa na umeme mwingi wa kutosha na unaopatikana kwa uhakika. Hilo hatuna mashaka nalo. Swala la usafirishaji, ili mwekezaji aweze kusafiri yeye mwenyewe na bidhaa zake, Watanzania wote mnajua tuna barabara network yetu mzuri tu nchini. Kila mkoa unafika barabara lami, na kule vijijini tunaimarisha barabara za vumbi. Lakini pia kwenye maji tuna meli tumeshajenga ziwa Victoria, ziwa Nyasa. Wote mnajua kwamba ziwa Nyasa za meli inaenda mpaka Malawi. Ziwa Tanganyika tunajenga meli na bandari tumeziimarisha. Lakini pia kwenye eneo la huduma ya afya kama ulivyosema mwenyewe, unajua kwamba Watanzania mnajua kwamba tuna zahanati zimeimarika na tunaendelea kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na halmashauri mpaka ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo mwekezaji akija nchini, hatuna mashaka na huduma zinazoweza kumwezesha yeye kuishi ndani ya nchi, lakini pia kupata huduma pale anapopata tatizo yeye na wafanyakazi wake, kwa sababu serikali imejiimarisha kwenye eneo hili. Na kwa hiyo sasa niendelee kutoa wito kwa wawekezaji wote wa ndani kwa Watanzania na walioko nje ya Tanzania kuja Tanzania kuja kuwekeza, kwa sababu tuna rasilimali za kutosha ambazo pia na sisi wenyewe tunazitumia hapa ndani na zinafaa pia kuja kuwekeza ili tuweze kuzalisha bidhaa nyingi na tuzipeleke nje ya nchi tuweze kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Salum kwamba uwekezaji wake hatapata hasara na wawekezaji wengine wote hawatapata hasara, na serikali iko pamoja na wao. Pale wanapopata tatizo wasisite kutuona ili tuweze kutatua tatizo la uwekezaji hapa nchini. Asante sana.